Tano ya kuona visivyoonekana. Tutaona nguvu tano ya kuona visivyoonekana. Tuliweza kuona visa mbalimbali. Kwa mfano, tulimwona Elisha na mtumishi wake Gehazi kwenye kile kitabu cha Wafalme sura kwa Wafalme wa Pili sura ya 6 na ule mstari wa 17. Tuliona Elisha alikuwa katika mlima mtumishi wake Gehazi, lakini walikuwa wamezungukwa na farasi, wamezungukwa na farasi na magari ya moto. Lakini kwa nguvu iliyokuwemo ndani ya Elisha aliweza kuona wale farasi na magari ya moto akiwazingira, lakini mtumishi wake Gehazi hakuweza kuona. Kwa tukaona kwamba kuna nguvu ambayo mtu anakuwa anayo ndani yake tofauti na mtu mwingine, inayomfanya aweze kuona vitu vya rohoni au vitu vya sirini au vitu vya kiungu tofauti sana na mtu mwingine. Lakini tukaona pia mfano mwingine, tukaona pia mfano mwingine, tukaona mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Kornelio. Kornelio aliweza kuona maono waziwazi, akamwona malaika na akasema naye. Vitu kama hivi huwa havionekani kwa bahati mbaya. Huwa vinahitaji nguvu au uwekezaji fulani katika kumtafuta Mungu ili viweze kudhihirika ndani yetu. Haleluya, amen. Nguvu tano zinazoweza kutufanya tuone visivyoonekana. Nguvu tano zinazoweza kutufanya tuone visivyoonekana. Nguvu ya kwanza, nguvu namba 1, unaweza ukaona visivyoonekana kama neno linavyosema kupitia maombi. Nguvu ya maombi. Amen. Yeah. Nguvu ya maombi nitaelezea katika scenario tatu, nitaelezea katika namna tatu. Nguvu ya maombi namba 1, lakini chini andika kipengele A, namba 1, hapo itakuwa nguvu ya maombi kupitia kuombewa. Haleluya. Amen. Tusome sote kwa pamoja Wafalme wa Pili ile sura ya 6 na ule mstari wa 17. Wafalme wa Pili ile sura ya 6 mstari ule wa 17. Amen. Wafalme wa Pili sura 6 mstari wa 17, neno la Mungu inasema, Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Hapa vilikuwepo vitu vingi sana vya kujifunza, lakini huyu mtumishi wake Elisha, Gehazi, alikuwa hawezi kuona utukufu wa Mungu uliokuwa unamzunguka pale, kwa sababu alikuwa hana nguvu ya kuona, tofauti na Elisha, nguvu ilikuwa ndani yake. Hivyo katika namna kawaida aweze kuona pale, ilibidi aombewe ndipo aweze kuona. Kwa unaweza ukaona visivyoonekana.
katika njia ya kuombewa na mtu ambaye anakuzidi nguvu, au katika namna yote ile ambayo inaweza kufumbua macho yako, kufumbua nguvu zako za rohoni ili uweze kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwenye mkasa huu kuna issue ambayo ilikuwepo. Alikuwepo mfalme wa Sham ambaye alikuwa anafanya vita. Alikuwa anafanya vita na mfalme wa Israeli. Lakini mara nyingi sana, sio mara moja, mara nyingi sana Elisha alikuwa anafunuliwa zile siri ambazo walikuwa wanapanga wale wafalme kwenda kuwashambulia wana wa Israeli. Lakini Elisha pale alikuwa hahusiki, alikuwa hayupo. Lakini kwa sababu alikuwa ana nguvu ya kuona zile siri zao kwa anazipanga, japokuwa yeye alikuwa hayupo, alikuwa anaweza akaona wamepanga kitu gani, wamediscuss kitu gani, wataweka kituo chao sehemu gani aje kwenda kupigana vita. Kwa hiyo alikuwa anapeleka zile siri kwa mfalme wa Israeli. Lakini alikuwa na mtumishi wake ambaye alikuwa anaambatana naye. Bahati mbaya sana yeye alikuwa hawezi kuona kama Elisha. Na njia pekee ambayo ilimfanya huyu mtu kuona ilikuwa ni njia ya kuombewa. Kwa tuki mazingira ambayo labda pengine vitu vyetu haviendi, mambo yetu ni magumu, pengine unaweza kufunguliwa kwa njia ya kuombewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, kuombewa ni njia moja ambayo unaweza kuwekewa mikono na mchungaji wako, baba yako au mtu ambaye unaamini, na vitu vyako vikafunguliwa, kama mtumishi wake Elisha alipoombewa akaweza kuona utukufu wa Mungu ambao ulikuwa unamzunguka pale, na akapata ujasiri kwamba kumbe Mungu yuko upande wetu. Mara before alikuwa anaona kwamba yakazingira maadui tu, lakini kumbe Mungu alikuwa ni mkuu kuliko maadui waliomzingira. Haleluya, amen. Lakini kwenye maombi hapa tunayo pia kipengele B ambacho unaweza ukaona visivyoonekana kupitia maombi, lakini kwa njia ya kuomba mwenyewe, maombi binafsi. Maombi binafsi, kuomba wewe kama wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeah. Huwezi kuomba kila siku na watu, huwezi kuombewa kila siku. Kuna mazingira mengine yanafika, inabidi usimame wewe kama wewe. Kuna mazingira ambayo utakuwa uko peke yako, mchungaji wako hayupo, ndugu zako wote hawapo, au wengine wote hawapo, uko wewe kama wewe, na vitu vyako pengine haviendi, au kwamba pia ni wajibu wetu kuomba kila day. Kwa inabidi pia uombe wewe kama wewe, usimame kuomba kama sehemu yako kumtukuza Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Amen. Nguvu ya kuomba wewe mwenyewe ili uweze kuona visivyoonekana. Tutasoma Matendo ya Mitume ile sura ya 10 ule mstari wa 3 hata ule mstari wa 2 hata mstari wa 3. Matendo ya Mitume sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10 ule mstari ya Matendo ya Mitume sura 10 mstari wa kwanza hata ule wa 3. Neno la Mungu linasema, palikuwa na mtu mmoja kwa jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kitalia, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, Yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 mchana malaika Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kwa ukumbusho mbele za Mungu. Ule mstari wa 4. Bwana asifiwe sana. Amen. Hapa Biblia inasema kwamba kwenye mstari wa pili inasema kwamba mtu mtauwa mchaji wa Mungu.